Kwamba mabaki ya korosho yanatengeneza pombe inaitwa nipa, lakini ndio gongo hiyo hiyo. Mabaki ya miwa molasses inatengeneza pombe inatumika sana kwao na kinasasisha huko na maeneo mengine, inaitwa piwa. Tanga wanatumia miwa, muhogo pamoja na mafenesi kutengeneza pombe hizo hizo. Sumbawanga wanatumia mahindi na maeneo mengine. Sasa wakulima wana nia kutaka kujiongezea kipato. Sasa endapo serikali inasema haijahalalisha pombe ya gongo kwa sasa kwa sababu ya madhara hayo yaliyotajwa, na sisi tumetoa mifano pombe zinazoingizwa kutoka nje zenye madhara yanayofanana na shirika la viwango pamoja na actually TBS, miaka mitatu minne iliyopita mkuu wa mkoa wa Mtwara alipeleka aina sample ya gongo kutoka vijiji mbalimbali vya jimbo la Ndanda kwenda kupima na kuona uhalali wake. Walisema kwamba haina madhara makubwa ya kibinadamu, lakini pia alcohol percentage yake ilikuwa ni moderate, haifanani hata na pombe zingine zinazoingizwa kutoka nje. Sasa kwa muktadha huo, serikali haioni haja sasa ya kununua mazao haya ya ziada kutoka kwa wakulima ambayo yangefaa kutengeneza alcohol, methanol pamoja na spirit ili waweze kuyaangamiza na kufanya wananchi wasipike hizo gongo ambazo sasa haziruhusiwi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza kumpongeza ndugu yangu Mwambe kwa swali lake la msingi sana na ambalo amelipangilia kwa namna ambayo sehemu ya pili ametoa ushauri kwamba kwa nini serikali siangalie bidhaa ambayo inaweza ikatengeneza pombe isiyo na madhara na kuvitengenezea viwango ili iweze kutengenezwa na kuuzwa kibiashara kunufaisha jamii kiuchumi. Hili tunalichukua kama serikali, lakini hili la bidhaa zingine ambazo zinatengeneza pombe, ili uweze kutengeneza kitu chenye kiwango na usalama kwa mwili wa binadamu ni lazima kuangalia ingredients zinazowekwa mule. Nadhani shida ya gongo, maana nadhani gongo nilikuwa swali la msingi, ni kwamba vitu vinavyotumika kutengeneza gongo huwezi kulinganisha na vitu vinavyotumika kutengeneza pombe inayotokana na korosho au miwa au hata asali kwa ile jamii ya watu wanaokaa misituni ambao wanatengeneza pia pombe ya asali na kuchanganya na mitishamba. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, na serikali imesikia ushauri wa Mheshimiwa mbunge kufanya utafiti zaidi na kugundua aina mbalimbali ya pombe za kienyeji ambazo zinafikia viwango vya usalama viweze kutengenezwa bila pingamizi na wananchi waweze kutumia kwa manufaa yao.